Kwenye hatua hii ya awali, jambo jema ni namna ambavyo vilabu vyetu walau vimeonyesha ule ushindani kulingana na timu ambazo wamekutana nazo, lakini kila mmoja anazungumza kwake kwamba aina ya timu tulizokutana nazo ni dhaifu.
Of course ni kweli ni timu ambazo hazina rekodi katika michuano ya kimataifa, rekodi kubwa kama labda wakikutana na kina Raja, wakikutana na kina Mamelodi Sundowns, wakikutana na vilabu vingine ambavyo vishafanikiwa, lakini bado mechi za kimataifa zitaendelea kuwa ni za kimataifa tu, kwa sababu unavyozungumzia klabu bingwa barani Afrika ni timu ambayo imetwaa ubingwa katika ligi ya nchi husika, ligi kuu ya nchi, sio tu ligi, ligi kuu ya nchi husika. Kwa hiyo ni bingwa wa nchi ndio anashiriki michuano hii hapa. Kwa hiyo bingwa ndio unaweza kawa ligi ya kwao haina ushindani mkubwa sana kama hivyo unavyoona labda South Sudan, timu za kutoka South Sudan, lakini timu pia kama hivi Yanga sana kutana na timu ya kutoka Sudan, Al Hilal ya Omdurman, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea, kwa sababu kadiri mechi zinavyozidi kwenda mbele ndio ugumu wa mechi unazidi kuongezeka. Unapocheza huku preliminary stage huwa ndio mnakutana na timu ambazo ndio zinaanza preliminary stage, lakini kwenye hatua ya kwanza hadi kwenda kwenye hatua ya makundi huwa mechi zinazidi kuwa ngumu, kwa sababu unakutana sasa na timu ambazo ni zimezoea. Petro Atletico ya Angola ni moja kati ya timu ambayo ndio haina rekodi kubwa sana kama kina Raja, kina Mamelodi Sundowns, lakini ni klabu zoefu katika ushiriki wa michuano ya kimataifa, au kina Al Hilal Omdurman ni klabu ambayo zimezoea kushiriki michuano ya kimataifa na huwa zinafika kwenye hatua za mbali. Kwa hiyo kwa mechi zinavyozidi kuendelea, ni mechi ambazo kwa kweli ni ngumu, ambazo kwa vilabu vinatakiwa kuendelea kuthibitisha kile ambacho kwa msimu huu vimejipanga.
Moja ya jambo ambalo vilabu vyetu vinajivunia uwepo wa washambuliaji. Moses Phiri kwa upande wa Simba amefunga goli moja Malawi, amefunga magoli mawili Tanzania, lakini Fiston Kalala Mayele amefunga hat-trick katika michezo yote miwili. Unaionaje washambuliaji wetu?
Hilo ni moja kati ya maeneo ambayo yameonekana kufanyiwa kazi. Kianzia kwa Simba, ukiangalia msimu uliopita changamoto kubwa ilikuwa kwenye eneo la kumalizia. Ndio sababu msimu uliopita akina Meddie Kagere, akina John Raphael Bocco haukuwaona kama walivyokuwa katika msimu uliopita kabla ya msimu ule umalizika. Yaani hawakuwa kwenye peak performance kutokana na changamoto katika eneo la washambuliaji. Ndio sababu Bernard Morrison ndio alionekana kuwa na mchango mkubwa sana hata katika mechi za kimataifa kuweza kusababisha au kuamua matokeo ya mechi. Kwa hiyo katika usajili ambao Simba waliofanya ni miongoni mwa maeneo ambayo wameangalia na wameonekana kuweza kukidhi mahitaji yale, kwa sababu mtu kama Moses Phiri ukizungumzia hata watu kama kina Okra, akina Okwa, unaona kabisa kwamba kuna kitu kimeongezeka kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa usajili huo hapana shaka kwa vilabu hivi especially kama Simba, Yanga, hata Azam, kwa msimu huu usajili wa wachezaji ambao waliosajili wameonekana kuwa na mchango katika mechi za kimataifa kama ambavyo kanuni zinazungumza, kwa sababu kanuni unapoleta mchezaji wa kigeni kutoka nje lazima awe na uwezo kuliko mchezaji wa ndani, lakini pia lazima atoe mchango katika mechi za kimataifa na sio kutoa mchango kwenye mechi za NBC Premier League, kwa sababu NBC Premier League hata wachezaji wa ndani wanaweza kutoa kikombe, lakini kwenye mechi za kimataifa hizo ndio mechi ambazo wachezaji kutoka nje wanatakiwa wathibitishe. Kwa hiyo miongoni mwa waliothibitisha, Moses Phiri mpaka sasa amekwisha thibitisha kuwa na mchango ambao wana Simba walikuwa wanatarajia kuupata kutoka kwake.
Kwenye safu ya ushambuliaji Simba, licha kwamba amemwongeza Moses Phiri, lakini Habib Kiombo, Dejan Djordjevic ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye eneo hilo, lakini wao hawatumiki sana tofauti na ambavyo wanatumika Moses Phiri.
Ni kawaida kwa sababu Moses Phiri anafunga. It's obvious, hata kama ukiwa wewe kocha ndio ushindani wa ndani, lazima ushindani wa ndani uwepo. Dejan ndio, Habibu Kiombo ndio mzoefu, lakini Moses Phiri kwa mchango ambao aliotoa tangia akiwa Zanaco ameonekana kuthibitika kutoa mchango ule ule akiwa tena katika klabu ya Simba. Ukiangalia movement zake, unaangalia kwa mfano kama goli la jana, unaona pasi ambayo alipewa na Clatous Chota Chama, ile movement ile ni movement ambayo inaashiria determination, lakini pia na uwezo wa kufunga magoli, kwa sababu ile move wanatoka pembeni na Clatous Chota Chama, ile diagonal move ambayo wanafanya Clatous Chota Chama anatoka katikati na kwenda pembeni, anaondoka na beki, alafu yeye anatoka pembeni anaingia ndani, anawekewa pasi mpenyezo, anakwenda kuimalizia. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha yani ana kitu cha ziada, achilia mbali mikimbio yake, lakini pia uwezo wa kufunga magoli anao, kama ambavyo kule Zanaco alikuwa anategemewa. Sasa na hapa tena katika mechi za kimataifa anaendelea kuthibitisha. Kwa hiyo kwa hicho hapana shaka kwa kocha yoyote lazima atamwanzisha huyo, kwa sababu tayari akimpanga anatekeleza kile ambacho kocha anakitarajia. Na siku zote timu ambayo huwa inashinda huwa haibadiliki. Itabadilika pale ambapo labda Labda kunakuwa na mahitaji ya ziada, labda kupata injury au imetoa kadi au nini, ndio panaweza pakafanyika mabadiliko. Lakini kwa Moses Phiri hapana shaka mpaka sasa bado ameshatengeneza tayari kuwa ni tegemeo kwenye safu ya ushambuliaji.
Tunaweza kusema Mwalimu Juma Mgunda amefanyia kazi changamoto ambazo alikuwa anapitia Mwalimu Zoran Maki, ama yeye nini ambacho inawezekana amefaidi zaidi kwenye kikosi cha Simba tofauti na ilivyokuwa kwa Mwalimu Zoran?
Huwezi kusema kwamba kuna falsafa, hawezi kuingia na falsafa mpya. Kikubwa ambacho anachokifanya ni kuendeleza kile, kwa sababu hata style of play ambayo amekuwa anacheza ni style of play ile ile ambayo ilikuwa inatumika na kocha aliyetangulia. Kikubwa ambacho kimeonekana ni motivation, kwa sababu moja kati ya majukumu ya kocha pamoja na kutrain, lakini pia ni kumotivate wachezaji, kuwajenga kisaikolojia. Na Mgunda hapana shaka ni miongoni mwa makocha ambao wameonekana kuwa na uwezo mkubwa sana wa kumotivate wachezaji, kuwajenga wachezaji kisaikolojia, na ndio sababu hata akina Sopu, akina Bakari Nondo Mwamnyeto ambao wamepitia mikononi mwake from zero to hero. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao wanajua namna ya kuwajenga wachezaji. Kwa hiyo katika eneo la saikolojia unaona kabisa kwamba kuna kitu kimeongezeka. Ukiangalia John Raphael Bocco sasa hivi unaona goli alilofunga kwa mfano mechi iliyopita, unaona kabisa kwamba kuna kitu fulani kwa John Bocco yani kimeongezeka. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Mwalimu Juma Mgunda anaonekana kuchangia, na hasa katika eneo la saikolojia na kuwapa wachezaji confidence, kwa sababu mchezaji kama anaweza kawa na kipaji na utimamu wa mwili, physical fitness, tactically mkapanga mbinu nzuri, lakini kama kisaikolojia labda yuko chini ya 60%, hawezi kuwa kwenye peak performance. Kwa hiyo lazima saikolojia ndio hapo huwa inaonekana kwamba ina mchango mkubwa sana kwenye performance ya mchezaji. Kwa hiyo kwa Mwalimu Juma Mgunda hapana shaka katika mechi hizi ambazo tangia ameingia kwenye benchi na anafanya kazi na Selemani Matola ambaye tayari wana uzoefu wa kufanya naye kazi kwenye timu ya taifa, hapana shaka ni moja kati ya kitu ambacho ameonekana amekiongeza na wachezaji wanajiamini, ingawa sometimes kuna kuwa na over confidence. Sio mara moja, sio mara mbili. Kwa mfano safu ya ulinzi unamuona Yannick anapiga back pass ambazo ni za kuriski, yani take risk ambazo kwa kweli ni unnecessary risk. Ni miongoni mwa vitu ambavyo sometimes ndio overconfidence huwa haitakiwi. Ndio kuwa na confidence, lakini isiwe overconfidence kama ambavyo kwenye safu ya ulinzi tumeona katika yani Bangala akifanya baadhi ya makosa ambayo ni ya kuriski unnecessarily, kwa sababu kuriski huwa kwenye safu ya ulinzi huwa hakutakiwi kuriski. Una wakati unaweza kuriski, lakini iwe ni very necessary decision, lakini unnecessary risk, kupiga chenga au sio kupiga pasi ya kisigino au kama alikuwa anapiga, kuna back pass moja alipiga, lakini nafikiri aishi hadi akafoka. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli katika mechi kubwa huwa vinakuwa na madhara makubwa sana katika mechi za kimataifa.
Jana kuna wakati Henock Inonga aliumia. Kabla ya kutoka alianza kuchechemea mapema, akawa anaomba kutolewa, lakini mwalimu ni kama alidelay hivi dakika kadhaa kumtoa, akawa mpaka anamuuliza, akawa anashauriana pale. Unadhani nini ambacho pengine kilikuwa kinapelekea tukio kama hili?
Of course ni kweli jana ilionekana hivyo kwamba ilionekana kama vile yani hakukuwa na miscommunication kwamba vipi kama anataka kutoka na nini, lakini baadaye ndio decision ikafanyika. Kwa hiyo ilionekana tu kwamba kuna miscommunication, yani hawakuwa wameelewana, kwa sababu kuna muda ya kuwasiliana mchezaji na kocha na benchi la ufundi. Kwa hiyo kikubwa pale ni kulikuwa na miscommunication, yani hawakuwa wameelewana.
Kwenye safu ya ulinzi kuna Joash Onyango, Henock Inonga, Mohamed Ouattara pamoja na Kennedy Juma ambao jana na yeye alipata nafasi. Tofauti yao kwenye uchezaji, mwalimu ameonekana kuwatofautisha tofauti na mwanzo. Mwalimu Zoran alikuwa Henock na Ouattara wanapata nafasi, lakini sasa hivi Joash, Kennedy wanapishana pale kucheza na Inonga.
Of course Henock ni mchezaji ambaye ana nafasi kubwa sana ya yeye kuwa anaanza kutokana na determination aliyokuwa nayo na risk taking ambazo huwaga anajitolea kwenda kuzuia mipira ile ambayo ni ya hatari. Kwa hiyo pale sasa partnership ndio huwa inakuwa changamoto, lakini kwa jana umeona amecheza na Kennedy, unaona kuna kitu fulani, yani partnership inaonekana kama vile kufanya kazi kutokana na aina ya mpira ambao alikuwa anacheza, lakini kikubwa hasa ambacho kilichokuwa kimeonekana ni katika style of play ambayo imeonekana mwalimu kuifanyia kazi, anamweka pale Kanuti pamoja na Mzamiru. Kuna wakati walikuwa wanacheza Kanuti anacheza labda na Mkude, lakini unaona sio ndio double holding, lakini kuna wakati wanaondoka wote, yani kwenda kuattack kama vile Toto football wanashambulia wote, kitu ambacho kwa kinapelekea kuwa na gap kubwa sana katikati ya kiungo na safu ya ulinzi. Lakini kwa siku za hivi karibuni kwa mwalimu Juma Mgunda naona amefanikiwa kuweza kutengeneza modality ya pale kwenye eneo la holding midfield. Ndio kuna wakati wanataki wote, lakini muda mwingi kama Kanuti basi akienda unakuta Mzamiru yuko chini, au kama Mzamiru akienda wanakuwa wanapishana, kitu ambacho kinasaidia kwenye zile second ball, mipira ya pili au hata counter Attack kwa timu pinzani, kwamba wakipiga counter attack wanaanza kukutana kwanza na holding midfielder kabla ya kukutana na last line of defense, ambapo mara nyingi walinzi ndio hata alipokuwa Onyango au Wawa one against one kukutana na watu ambao wana mbio sana, huwa inakuwa ni shida sana, wanapelekea kufanya fouls ambazo ndio sababu unamuona Kanuti kwa mfano amekuwa akiongoza kwa kupewa yellow card, lakini anapewa yellow card ambazo ni justifiable, ni yellow card ambayo ina manufaa kwa timu, kwa sababu late tackle, kwa sababu ya tabia yake ni mtu ambaye hakubali kushindwa kirahisi rahisi. Kwa hiyo anachelewa, lakini anaweka mguu kutokana na aina ya mpira ambao anaocheza, lakini ni kadi ambayo kwa kocha yoyote ni justifiable na anaendelea kucheza.
Kule ambako wanaelekea sasa kwenye hatua ya kwanza dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola. Mchezo wenyewe kiujumla, kama ambavyo unawatazama, Primeiro hawakufanya vizuri kwenye misimu ya hivi karibuni, nafikiri kutokana na changamoto ambayo walikutana nayo ya COVID na vitu kama hivyo. Wamerejea tena, wanakutana na Simba ambao wale walimaliza nafasi ya pili, Simba nao bahati nzuri wamemaliza kwenye nafasi ya pili. Unaona utakuwa mchezo wa namna gani?
Of course, kwa bahati nzuri kwa Simba ni kwamba Primeiro de Agosto huwezi kulinganisha na Simba kwenye performance katika michuano ya kimataifa. Simba ana rekodi nzuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia advantage walionao Simba ni ya kuanzia away. Wataanzia kule Angola, afu baadaye ndio watakuja kumalizia katika uwanja wa nyumbani, na kwa rekodi walizokuwa nazo na kwa experience waliokuwa nayo katika michuano hiyo ya kimataifa kwa misimu takriban mitatu mfululizo, wameonekana kuwa na approach nzuri sana katika mechi za away. Kwa hiyo ni miongoni mwa manufaa ambayo kwa Simba ananufaika nayo, lakini kingine ni style of play ambayo wanaonekana kabisa kutrain kwa ajili ya kwenda away, kwa sababu hata ile style of play ambayo wamecheza katika mechi hizi naona kabisa ndiyo style of play ambayo wataitumia wanapokuwa away, kwa sababu ya kuweka double holding midfield kwa ajili ya kulinda, lakini pembeni kuwepo kwa watu kama kina Okra, Kibu Dennis, alafu Moses Phiri anakuwa central striker, alafu nyuma yake anakuwa Clatous Chota Chama. Ni miongoni mwa approach ambayo inaonekana kuweza kufanya kazi, kwa maana kwanza kushambulia kutokana na speed ambayo walikuwa nayo kutoka pembeni, lakini pia kulinda kutokana na viungo ambao wana uwezo wa kulinda. Kwa hiyo kwa Simba mechi hiyo ya kule Angola naamini wataingia na approach kama ambayo tumeona katika mechi hizi walizocheza mbili za away na wakiwa hapa nyumbani.
Hapana shaka cement ya kufanya vizuri nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana nje ya nchi, ni Mwalimu Juma Mgunda anapaswa kuifanyia kazi sana.
Of course, moja kati ya kitu ambacho Mwalimu Juma Mgunda hata ungekuwa wewe, kama ambavyo makocha wengine wanatengeneza CV kupitia mechi vilabu vyetu, makocha wengine wamekuja, nani alikuja Simba kafika hapa ndo katengeneza CV kimataifa, kachukuliwa kaenda Misri. Sven kachukuliwa kaenda Misri kule. Kwa hiyo hata kwa Mgunda kupitia opportunity hii naamini atakuwa anaitumia opportunity hii ili kutengeneza CV zake na yeye kuwa kocha wa kimataifa, ili baada ya hapa rekodi yake iwe hata vilabu vingine akina Raja, akina Wydad, akina Mamelodi Sundowns nao waanze kumuhitaji kocha kama huyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa fursa ambayo kwa Mwalimu Juma Mgunda inammotivate kuhakikisha anafanya vizuri ili kutengeneza CV, lakini in the meantime team inapata matokeo, kwa sababu malengo ya Simba kama ambavyo msimu uliopita walimtimua kocha alifika robo finali, msimu of course alitolewa kwenye hatua ya kwanza, alafu wakaenda kwenye Confederation akafika robo finali, lakini malengo ya Simba ni kufika zaidi ya mtangulizi wake. Kwa hiyo kwa Juma Mgunda hilo analifahamu na naamini atakuwa tayari ameshatengeneza strategy za kuhakikisha anafanya vizuri katika mechi, kwa sababu mechi za kimataifa kikubwa huwa kwanza ni kupata matokeo chanya katika uwanja wa nyumbani. Na ndio sababu unaona hata jana Al Hilal uliona mechi na St George's walifungwa bao 2-1, lakini wanakwenda nyumbani pale Sudan wanashinda goli moja tu, wanafanikiwa kuingia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Simba wanaweza kunufaika kutokana na ratiba, lakini pia kucheza na Petro ambao of course kuwalinganisha na Simba, wao Simba kwenye rank wao wako juu zaidi kuliko Petro.
Hapana shaka hii ni njia ambayo pengine Mwalimu Juma Mgunda anaweza kuonyesha taa ya kijani kwa walimu wazawa.
Of course, na inaweza ikabadilisha mitazamo ya wengi kwamba kumbe sisi tunaangalia tu makocha wa nje katika michezo ya kimataifa, kumbe hata wazawa inawezekana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli inaweza vikabadilisha taswira na mtazamo hata wa watu wengi, wadau wengi wa soka inapokuja swala la kocha mzawa dhidi ya kocha wa kigeni.